Free kick inachezwa katikati mwa uwanja. Pedri anaielekeza ni kwake Garnacho Yoro, jaribu kugonga pasi kisigino, anakataliwa. Mpira mrefu kumtafuta Andre Munga Pirlo. Munga Pirlo wa kwanza kwenye mpira, mwamuzi anamkataa offside.
Kaa kimya, lete maji hapa mbavu we, kaa kimya, rudia nyuma. We mbavu nini unapigwa? Rudi nyuma.
Wanacheza free kick yao kwa kunufaika kwa kuotea kwa Andre Munga Pirlo. Unawekwa mpira mrefu juu kwenye njia zile za kupita. Garnacho Yoro wa kwanza, Bombo ya San ndosha mpira ule, Doto Sokolo, Joseph Mbonye Malipo anauweka katikati yao, anautafuta Antos de Auji katika nafasi ile, ni Anto ndani ya penalty box, ameunawa, inafunikwa ni penalty. Joseph Mbonye, clear penalty, ameunawa Joseph, ni pena ambayo haina mjadala. Fantastic pressure aliyoiweka Antos de Auji, dakika zote 61 akizima kwa kasi ile ile na mapambano yale yale. Antos, mchezo wa dabi ni pena, wananufaika wekundu wa Msimbazi kutoka zone ya 4. Sasa hatima ya AB3 amebaki kwake Deza Courtois save kufanya yale maajabu ambayo siku zote huwa anafanya. Anaikabidhiwa penalty nani? Nani kucheza mkwaju huu wa penalty?
Dona ndenja.
Ikiwa dakika ya 70 mkwaju wa penalty unapatikana. Nani kucheza mkwaju wa penalty? Ninaoza anasimama Andre Munga Pirlo kucheza mkwaju wa penalty kwa faida ya wekundu wa Msimbazi, ikiwa ndio penalty yake ya kwanza kukabidhiwa ndani ya dakika 90. Mchezo wa dabi, macho yote ni kwake Andre Munga Pirlo, maelfu yote ni kumwangalia Munga Pirlo, yeye na Deza Courtois save. Deza akiwa ni goalkeeper mwenye historia kubwa sana katika eneo hii ya mikwaju ya penalty, lakini pia Andre Munga Pirlo si mchezaji haba. Kipenga kimesikika. Andre Munga, Andre Munga Pirlo, Andrea, what a penalty! Ni Andrea Munga, dakika ya 70 amewasimamisha wekundu wa Msimbazi. What a penalty! Andrea Munga Pirlo, furaha iliyokosekana siku nyingi, furaha iliyokosekana toka 2022 ameirejesha Andre Munga Pirlo, amewasimamisha Andre Munga Pirlo. What a penalty! Kicheko ni mdomoni sasa, furaha ni nzito, furaha isiyo na kifani. Nyuki wamepigwa busu, nyuki wamelambwa, nyuki wametengeneza hasara badala ya asali, nyuki wanajishika kiuno kwa mara ya kwanza kabisa. Wow! Nyuki amepigwa busu huku wekundu wa Msimbazi wakisema kwamba tunalamba asali mliotengeneza. Khalifa Charles. Wow! Hii ndiyo Otrasku, hii ndiyo dabi ya mashemeji, hii ndiyo dabi ya kihistoria. What a penalty! Shangwe ni nyuma ya mlango kule wa wekundu wa Msimbazi.
Isajala no mwaloba. Mwafungisha mechi. Dona seke Cornelio.